Burkina Faso, nchi yangu takatifu. Leo nasimama mbele yenu sio kama raisi, sio kama askari, ila kama mwana wa ardhi hii takatifu ya Burkina Faso, nikiomboleza huku moyo wangu ukiwa umevunjika sana, kwa masikitiko makubwa sana kwa kila mama aliyepoteza mwanaye, na kwa kila mwanamke aliyepoteza mume wake, na kwa kila mtoto atakayekuwa bila kujua upendo wa baba ni upi. Leo tunaomboleza sio kama kabila moja, hapana, na sio ukanda wa mahali pamoja, hapana, ila tunaomboleza kama mtu mmoja ambao tumewekwa kwa pamoja kwa huzuni inayotukabili. Kaskazini mwa jimbo la Loroum, mioyo ya wapiganaji wetu iligawanywa gawanywa na askari 200 ambao ni watoto wetu, askari wa taifa la Burkina Faso, waliuawa na magaidi ambao hawana huruma hata kidogo. Walivamiwa na watu waliojificha kwenye kichaka cha dini, huku wakiwa wameshikilia bunduki za watu wa magharibi, na wakawa wamechukua maisha ya wapendwa wetu, walinzi wetu. Ni askari sio kuwa wavaa gwanda tunabuti, hapana, ila ni askari ambao wana utu ndani yao na kutulinda tuliokataa kupiga magoti kwa magharibi. Na hii sio tu jeshi limepoteza watu, ila ni kovu kwa serikali yetu. Ni kidonda ambacho hakitapona na kovu lake haliwezi kuisha kamwe. Jina litakalotajwa vizazi na vizazi, Loroum. Loroum haijashindwa, ila ni eneo limekuwa la maombolezo kwa familia za ndugu zetu walioanguka vitani. Ninaongea hili kutoka ndani kabisa ya kilindi cha moyo wangu. Watoto wenu hawakufa bure. Walikufa wakiwa wameshikilia silaha zao mkononi, wakiwa wameinua vichwa vyao juu, huku mioyo yao na mapenzi yao ni kwa ajili ya taifa hili. Na kwa sababu ya kujitoa kwao, damu ya Burkina Faso imegeuka kuwa moto, na moto huo utawaunguza daima maadui wa uhuru wetu. Kwa wauaji waoga wanaoamini risasi zinaweza zikatunyamazisha, ninasema hivi, bado hamjaweza kutunyamazisha, ila mmetuamsha. Vita ambavyo hatukuvianzisha sisi, lakini tutavimaliza. Hatukuomba kupigana vita hivi, hatukuwakaribisha magaidi katika vijiji vyetu, hatukuwaalika mamluki kwenye uwanja wa vita. Lakini kwa sasa, kwa sababu mmeshamwaga damu yetu, sisi tumeunganishwa kwa heshima na kumaliza vita hivi kwa kushindwa kwenu. Na hili hata halihusiani na mikakati, na hili wala halihusiani na mambo ya siasa. Hili ni swala binafsi, hili ni swala la wahenga na ni swala la kihistoria pia. Kwa wote wanaokaa kwenye ofisi zenye kiyoyozi, kwenye miji ya mbali kabisa na Burkina Faso, wanaojifanya wenyewe kuwa ni walinzi wa demokrasia, wakati upande wa pili wanafadhili machafuko ambayo yamechinja vijana wetu. Ninawaona na vinyago mlivyovaa usoni vinaanguka sasa, na hadithi zenu pia vile vile zinavunjika vunjika, na vita vyenu vya uwakala havijifichi tena nyuma ya vifaru. Mnawatumia magaidi kama vyombo vyenu, mnawapa silaha majambazi huku mkiwaita ni waasi. Mnaleta migawanyiko katika jamii yetu mkiipa jina la demokrasia. Mnachukua rasilimali zetu huku mkiita ni misaada tunawapa. Lakini sisi kama raia wa Burkina Faso tumeamka, na ardhi hii imezaa mashujaa kwa damu iliyomwagika. Na sisi sio omba omba, sio watu wa kupokea misaada yenu eti tunapokea ukarimu, hapana. Na sisi sio wateja wa mataifa yenu, na sisi sio panya wa maabara zenu. Sisi ni kizazi cha wapigania uhuru, kizazi cha Sankara, lakini pia sisi tunajivunia kuwa watoto wa mkulima, wamama wapigania uhuru. Sisi ni kizazi chao, na pia vile vile hatutaondolewa kwa mabomu, wala hamtatunyamazisha kwa hofu, na hatutakaa kimya kama tulivyofanya miaka ya huko nyuma. Kwa miaka mingi tulikubali rambirambi zinazokuja na minyororo ya kikoloni. Kwa miaka mingi tuliomba na tukahitaji, tukasubiri kwa ajili ya haki. Tuliomba sapoti, lakini tuliomba pia vile vile uhuru. Lakini mikono tuliyokuwa tunaiomba na kudili nayo ndio mikono hiyo hiyo ambayo ilikuwa inapeleka silaha kwa maadui zetu kwa mlango wa nyuma. Lakini leo zama hizo zimepita.
Hatutakaa kimya tena. Hakuna kuomba na hakuna kurudi nyuma, na hili ni tangazo maalum la vita. Na tutarudisha kila kipande cha taifa letu, na tutatafuta wote wanaojificha nyuma ya kivuli hicho. Na kama mkipatikana vyovyote vile, mnakaa ofisini, mnaishi wapi, kama mnavaa suti au mnavaa jinsi, sisi tunawachukulia ninyi ni wasaliti, kwa sababu vita hivi sio tu kwa ajili ya maeneo, ila tunapigania moyo wa utaifa wetu. Burkina Faso haitapiga magoti kwa Loram, kwa watu ambao wanaishi kwenye wasiwasi mkubwa na hofu kubwa. Nasema hivi, hatujawasahau, kwa sababu nitakuja kwenu na askari, lakini pamoja na madaktari pia na mainjinia, na hatutaruhusu watu wetu kuwa tumewatelekeza ukanda huo. Kutokea Djibo mpaka Dori, kutokea Kaya mpaka Ouahigouya, tutajenga kila shule ambayo imechomwa moto, na tutainuka tena kuwa wakubwa kuliko mwanzo. Na kila kituo cha afya kilichokuwa kimeharibiwa tutakijenga upya na kitakuwa imara kuliko mwanzo. Na kila barabara iliyokuwa imezuiliwa na hawa manyang'au, basi itakuwa barabara kuu ya maendeleo. Hatutapiga magoti, sio kwa magaidi wala sio kwa mabeberu na sio kwa historia, kwa sababu sisi tunaandika kurasa mpya, na kurasa hizi zimepangiliwa sio kujisalimisha, hapana, ila kupinga uovu wao. Ardhi hii, udongo huu na mito ni mali yetu, sio mali ya wageni, sio mali ya serikali ambazo ni vibaraka, lakini ni kwa watu wanaopanda na kulinda na kufa kwa ajili ya ardhi hii. Na kwa kila aliyeuawa huko Loram, watu 10 watainuka, na kwa kila askari aliyeuawa, vijana maelfu watakuwa wakipatiwa mafunzo ya kijeshi. Sisi sio wachache kwa namba, lakini bado hatujaamka. Kwa ndugu zangu wa kike na wa kiume Afrika, Burkina Faso haiko yenyewe. Sisi ni sehemu ya wimbi kubwa linaloinuka. Mali wanatusikia, Niger wanatembea pamoja na sisi, Guinea wamesimama pembeni yetu. Na kwa pamoja tunahakikisha kuwa uhuru wa Afrika sio ndoto tu, isipokuwa ni majukumu. Tunakataa minyororo ya ukoloni mamboleo. Tunakataa rushwa za kuwatengeneza vibaraka Afrika. Tunajenga umoja uliokita mizizi katika ubinadamu na sio madeni au mikopo. Amka Mwafrika, hii sio slogan tu, ila ni dhoruba. Ni dhoruba inayokuja kuanzia ukanda wa Sahel mpaka maziwa makuu, kutokea porini mpaka nyikani. Na dhoruba hii itaondoa usaliti wote uliokuwepo hapo mwanzo na kutakasa wakati wetu ujao kwa ukweli na haki. Walidhani tutageukiana mmoja kwa mwingine kuanza kupigana sisi kwa sisi. Walidhani ukabila utatugawa, lakini kitu wasichokielewa ni kwamba tayari sisi tumeshapanda mbegu ya umoja, na sasa mbegu hiyo inaota kama miti ya moto. Ujumbe wangu kwa vijana pia, vijana wa kike na wa kiume wa Burkina Faso, ninyi ni majibu kwa machafuko haya. Sio Ufaransa, sio Marekani, sio kwa Umoja wa Mataifa, ila mnatakiwa kubeba silaha zenu. Bebeni vitabu vyenu, bebeni bunduki zenu pale itakapobidi. Lakini juu ya yote bebeni ujasiri. Huu ndio wakati wenu, na mlizaliwa kwa ajili ya wakati kama huu. Hamkuzaliwa muweze kuikimbia ardhi yenu, ila muweze kuilinda. Hamkuzaliwa muweze kuyakimbia matatizo, ila kuweza kuyakabili na moto ukiwa umejaa vifuani mwenu. Ninatoa wito kwa kila kijana, fundi makenika kutokea huko Bobo Dioulasso mpaka kwenye mashamba huko yako, unganeni na movement hii, muwe katika ulinzi, elimu, afya au ujenzi pale mnapohitajika, kwa sababu maadui wa Afrika siku zote wamekuwa wakiogopa jambo moja, kuungana na ujasiri wa vijana. Na sasa hofu hiyo inagonga hodi mlangoni. Tutajielimisha wenyewe, tutatengeneza silaha zetu wenyewe na tutajilinda wenyewe, kwa sababu hakuna mtu hata mmoja anayekuja kutuokoa ila sisi wenyewe. Na acha tuwape heshima askari wetu waliotangulia mbele za haki, sio kwa kuwajengea masanamu, lakini kwa vitendo.
Acha kila tone la damu lililomwagika huko Loram liwe ni wino ambao tunaenda kuandika kuhusu uhuru wetu. Acha kila mama aliyepoteza mtoto anayelia afarijiwe, sio tu kwa maneno, bali kwa ulinzi, kwa maendeleo na amani. Acha kila mwanajeshi aliyelala ardhini, aliyezikwa, basi ardhi hii iwe ni msingi wa taifa lenye nguvu, taifa letu la Burkina Faso, ili watakaposhambulia tena tusiomboleze kama wahanga, lakini tuomboleze kama mashujaa. Na machozi yetu hayaashirii kushindwa kwetu, ila ujasiri wetu na nguvu yetu. Neno langu la mwisho kwa kila raia wa Burkina Faso anayenisikiliza, kumbukeni wakati huu na tukio hili. Kumbukeni Loram na majina ya askari wetu waliolala, na kumbukeni ukimya wa mataifa yanayojiita mataifa yenye nguvu duniani, na kumbukeni sura za wote wanaovaa vinyago vya kujifanya wao ni marafiki zetu. Kumbukeni maumivu, lakini kamwe msiyageuze kuwa chuki. Yageuzeni kuwa nguvu, kwa sababu hatima huwa haijengwi na watu wanaolalamika tu, inajengwa na wale wanaoinuka na kufanya kwa vitendo. Na leo tunaamka kutoka kwenye majivu haya ya Loram. Tunaamka kutoka katika historia iliyoibiwa. Tunaamka kutoka katika rasilimali zilizoporwa. Tunaamka na Burkina Faso inaamka. Simameni imara, ombolezeeni waliokufa. Andaeni akili yenu huku mikono yenu pia ikiwa tayari, huku mkijitia moyo, kwa sababu tunaenda kupambana, hatujaisha kabisa. Ila huu ndio mwanzo na ndio tumeanza hapa kupambana kwa ajili ya maisha ya ndugu zetu walioanguka hapa Loram. Waishi milele maaskari walioanguka hapa Loram. Iishi milele Burkina Faso. Yaishi milele mapinduzi ya Afrika. Asanteni sana.